Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapitapita kwenye mitaa ya Makka, na wanaopajua Makka na hapa wapo, kuna mahala panaitwa Al-Khasimu, na sisi tunapatambua Al-Khasimu. Amefika siku hizo kabla al-bi'tha, kabla hata ya kupewa utume. Fawajada mra'atan kad jamaa jusmata hatab, amempata mwanamke amebeba mzigo wa kuni, mzigo wa kuni kabeba mwanamama yule. Mtume akachukua akamwambia yule mama, ahmilu anki ya amatallah, huu mzigo nikuchukulie mimi. Akaubeba ule mzigo, akenda naye mpaka mahala pake, akamwambia huna makani mwanangu, hapa nimefika. Mtume hakusubiri kusifiwa wala nini, sie ungegoja mwanangu, asante we mtoto mzuri we, ungegoja hayo. Mtume kaweka mzigo kaondoka zake. Kasogea mbele kidogo, yule mama amemwita, ya akhal arab, wewe kijana wa Waarabu njoo, innaka la ala khuluqin adhimin, hakika wewe una tabia tukufu mno. Kabla ya kupewa utume. Na Qur'ani ikaja kuthibitisha yale maneno, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume kafika mahala kwa tabia zake anabebea mizigo watu wazima. Waislamu wenzangu na watu wazima waulizeni hapa Zanzibar, zamani hiyo, zamani ambayo na mimi nimeiwahi, kwa sababu zamani yangu mimi kuna watu humu ndio kama jana tu, sio? Wako watu katika swafu hii, hiyo zamani yangu mimi wao ni kama ndio jana wameamka. Zamani nimeiwahi, ilikuwa watu wazima wakipita na mzigo, lazima vijana wataupokea ule mzigo, sawa sawa wanamjua au hawamjui yule mtu mzima, watampeleka mpaka anakokwenda au awaachie. Na hiyo ndo sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wazee wangu mtanijibu hapa, mnapokelewa mizigo eh? Kuna mtu anawapokeeni begi yenu? Na wallahi billahi alaikum, ukimuona kijana hapo markiti hapo anakusindikiza anataka abebe begi, utakwenda mbio, utakwenda simama meli tano huko, kwa sababu ya mambo sio ya zama hizi. Tunakwenda kubaya, hatuendi kuzuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anatoa adhabu kama vile tatizo al-amalu aljazau yakunu min jinsi al-amal. Vijana wa zamani waliwabebea wazee wao mizigo kama alivyofanya Bwana Mtume. Vijana wa sasa hawabebi mizigo ya watu wazima kuwatetea. Allah amewapa adhabu vijana wa leo. Kila unayemuona njiani kabeba begi, wala haijulikani anakokwenda. Hata humu vijana mna mabegi mmeweka pembeni. Vijana wote wana mabegi ya akhi, na kwenye begi mule pengine hamna hata kitu, ana begi tu kabeba. Mlipokataa kubeba mizigo ya watu wazima, Allah kakubebesheni mizigo na mutaibeba mpaka akhera. Lianna aljazaa yakunu min jinsi alamal. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.